Asante sana kwa kuichagua Mwambani TV, lakini shukrani zaidi kwa wewe kuendelea kuitazama kwa sababu kila siku tunakuwekea story kibao ili uweze kuenjoy. Siku ya leo tupo na FRESHOW Bendi, moja kati ya bendi ambayo inafanya vizuri sana kutokana na utofauti wao wa uimbaji wa kwaya ndani ya Bongo Flava. Hii idea ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi ni mwanamuziki. Mwanamuziki wa live ambaye mbali na studio kukaa kufanya production, nimekuwa nikipenda live music, nimekuwa nikipenda band kwa sababu nimekuwa nikipiga vinanda kwenye bands tofauti tofauti, lakini pia nimekuwa nikifanya covers kabla ya kuwa na kufanya cover ya wengi, nimekuwa nikiproduce pia cover za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo katika kublend hivyo vitu na kuendelea kustudy na kuendelea kuangalia, unajua ili angalau uonekane lazima uje kitofauti. Kwa hiyo sasa Bongo kila mtu unajua anafanya na kila mtu ana uwezo, kila mtu anaweza kuimba, kila mtu ana mabendi yako mengi. Kwa hiyo sasa nikawa najaribu sana, tumeskuti sana na ndugu zangu kwa sababu mbali na tu kuwashirikisha watu, hata watu ambao tuko nao hapa wengine nimekuwa nao kwenye hustle kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nimekuwa tukistudy hiyo game na tukiangalia wapi tunaweza tukatobokea. Basi nikaja kugundua mbona kama vile hamna public choir. Unajua kuna hiyo idea ambayo Bongo choir inaonekana iko kanisani zaidi. You understand? Lakini Bongo Flava nakuwa nikagundua kwamba tuna miss hiyo mass choir, tuna miss hiyo vocal, tuna miss hizo vocal nyingi ambazo zinaweza zikadeliver content kwenye hiyo mass voices. Kwa hiyo nikaona let's try, nikaanza kwa contact ndugu zangu wa karibu. Kuna ndugu yangu hapa ambaye ni mwanafamilia mwenzangu, naishi naye, tunapiga naye muziki, ni DJ anaitwa Alsen. Huyu ndo wa kwanza kabisa ambaye idea ilivyotoka kwangu nikamcontact yeye, nikamwambia bana, kuna moja mbili tatu, let's go. Tukaanza kuwafuata wengine sasa, tukaanza kuwashirikisha kama ndugu zangu kina Wakanda pale yupo ndani, mtamhoji humu. Kuna kina Patrick ambaye leo ameshindwa kuja kutokana na matatizo kidogo na majukumu ya kifamilia, lakini tukaendelea sasa ku build hiyo idea, tukaanza kutafutana tunapata wapi waimbaji wazuri ambao tunaweza tukatengeneza ideas za cover za choir ambazo tunaweza tukazi deliver. Kwa hiyo tukaanza kuangalia timu ilivyokamilika, tukaona yes, tunaweza sasa tukajaribu kutengeneza covers zilizoenda. Unaona, tukaanza na Sumu ya Alikiba na Marioo, ile ndo ikawa startup yetu ya kwanza, na tunashukuru Mungu it was boom. Unajua ile kwamba yani mmetoa kitu alafu hamjategemea, yani mmeitana, mmekaa ndani, mtutengenezeni bwana. Okay, kuna wengine wanaamini, kuna wengine hawaamini, lakini baada ya kutoa kile kitu kiukweli, God is so good. Tunashukuru sana. Yes. Tumekuwa tukifanya mpaka sasa hivi jamani, tuna cover kama ngapi? Kama 8 hivi eh? Yes. Tumekuwa tukifanya hizo cover. Kwanza tunachomshukuru Mungu na Watanzania ni kwamba kwanza wahusika wa hizo nyimbo wamekuwa very positive. Wamekuwa very positive kuanzia Sumu, tumekuja Sele, tukaja na Ringa Zuchu, tukaja Obby Alpha Bora Kushukuru, tukaja ipi nyingine tena, I Don't Care ya Bwana Darasa ambayo Stupid ya Young Lunya, na Formula sasa hivi ambayo ndo iko latest ya Joh Makini. Na last time tulifanya pia ya Fina ile Sisi ni Wale Tuliobarikiwa. Zote hizo kiukweli hakuna ambaye ameipokea vibaya, labda kutusiu sehemu kwamba copyright yangu sijui na nini, kwa sababu zote tulizozifanya zimekuwa zikifanya vizuri. Ingawa unajua kuna zile comment, unajua Watanzania mtu hawezi akaficha hisia zake. Umeona? Kwa maana mimi nikisikiliza cover ndo naona furahi zaidi, naona kali kuliko OG na nini. Nadhani ni attitude tu ya kila mtu ambayo it's very free na huwezi ukailimit. Kwa hiyo tunashukuru mpaka kuna wasanii wengine tumekuwa sasa hivi na direct contact na wao, na kuna project tunaendelea kufanya nao. For example Mbosso, kuna Darasa ambaye tuna link naye, na last time Darasa amefanya collab na Shedi Wakanda na inaitwa Confidence, na last time pia Mbosso tulifanya naye kwenye Yamaha concert ile ambayo tulikuwa kama backup, kuna baadhi ya member wetu ambao walienda kufanya pale. Kwa hiyo hizo zote ni Ni matokeo ya positivity ambazo wasanii wenyewe wamekuwa wakizionyesha kwamba kali sana, last time Young Lunya tulitoa ile cover yake, noma sana bana, inabidi tufanye kitu nyingine kali nyingine kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, imekuwa very positive.